Mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki cha Douglas Ministry Channel. Kama utakuwa umeangalia video zilizotangulia, tulikuwa tumeongelea swala la maombi, na kwa wakati husitachukua muda zaidi kuelezea. Ningekushauri tu urejee kama hujaziona video zilizotangulia, basi utapata lile somo ambalo tulikuwa tumeongea juu ya maombi, na ninaamini ya kwamba wale ambao wameona wamejifunza mambo mengi. Sasa leo nimejisikia kuongea somo hili lingine ambalo linasema ya kwamba Biblia inaturuhusu kuzijaribu roho za watu wanaotumika katika huduma, lakini haituruhusu kuwahukumu watu. Kwa hiyo somo hili tuseme ni kama linasema tunaruhusiwa kuzijaribu roho au kuzipima roho, lakini sio kuzihukumu roho au kuwahukumu watu. Kwa hiyo ndio somo la leo, somo muhimu ambalo nitaenda kuongelea. Kama tunavyojua, ukiangalia katika Biblia katika Mathayo mlango wa 7 ule mstari wa kwanza na kuendelea, neno la Mungu linasema msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayopimiwa, na kipimo mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kwa hapa tunaona Biblia inaongea kwamba tusiwahukumu watu wengine au watumishi wa Mungu au Wakristo wenzetu. Kwa maana ya nini? Kuhukumu hasa maana yake ni nini? Kuhukumu, ningetoa mfano kama ukienda labda katika eneo la usafirishaji, kwa mfano wa mizigo, unaweza ukakuta mzigo fulani umewekewa lebo inayosema Dar es Salaam na lebo nyingine inasema labda mzigo huu unakwenda Tanga. Sasa ile lebo ina maana ule mzigo umeshahukumiwa kwamba ni lazima uende Tanga, ndio maana umewekewa ile lebo. Lakini ungekuwa kama unaweza ukashuka Korogwe au popote njiani hauna lebo, basi mtu anaweza akateremkia popote. Lakini ikishawekwa ile lebo, hata yule mtu wa basi anaweka mizigo anajua hili litashuka mahali fulani. Sasa kuhukumu mtu ni kule kwamba unamwekea lebo. Kwa mfano unasema huyu kwa tendo hili, huyu ni mtu wa jehanamu, huyu atakwenda jehanamu. Sasa unakuwa kwa tendo lile umemhukumu, kwa maana ya kwamba umemwekea lebo kila unapomwona, kila anapotokea, kila unapoongea na watu, fulani, yule ni wa jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu niliona kitu fulani. Sasa ndio Biblia inatuonya kwamba tusiwawekee watu lebo. Ni kama umemtangazia mtu hukumu tayari kwamba lazima atakwenda kule ambako wewe unasema. Lakini tunajua watu wanaweza wakakosea, baadaye wakageuka wakamwomba Mungu msamaha, na yule mtu akasamehewa, ule mzigo ukawa hauendi kule ambako wewe ulifikiria, ukawa unaelekea njia nyingine. Ndio maana Biblia inaonya kwamba tusifanye nini? Tusiwahukumu watu wengine. Na hiyo inaweza kuwa kwa habari ya huduma na kwa habari, je, ni Mkristo wa kweli au ni mbwa mwitu katika amevaa ngozi ya kondoo. Kwa hiyo sasa Biblia inasema kwamba tusihukumu, kwa maana tusipitishe kwamba wewe ni wa mahali fulani. Lakini hapo ni hekima itumike tu, unaweza ukajihadhari na huyo mtu kama unaona mambo yake hayaendani na neno la Mungu linavyosema. Na hata ukisoma Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 4 mstari wa 5, neno la Mungu linasema basi ninyi msihukumu neno lolote kabla ya wakati wake. Unaona? Wakati wake ni upi? Wakati wa kuhukumiwa hao watu au hilo jambo ni pale Yesu atakaporudi. Anasema basi ninyi msihukumu neno lolote kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza. Sasa kama kuna mtu ni mtumishi anajifanya anatumika, lakini si kweli, ana mambo yake ya giza anafanya pengine sirini, na hata kuna wanaojua wanamfichia, basi Biblia inasema sisi hatuwezi kumlebo au kumhukumu kwamba huyu ni wa jehanamu mpaka wakati ambapo Bwana atakuja, atabagua kama vile kondoo na mbuzi, na ndipo ataweka bayana haya mambo. Cha msingi hapo naweza kusema kama usimhukumu mtu, lakini kama unaona mambo yake hayaendani na neno la Mungu, jiepushe naye. We acha Mungu ambaye anasema anamtumikia ni mtumishi wake, atamhukumu mtumishi wake. Wewe ndiye jiepushe na hiyo huduma na hayo mambo, endelea na maisha yako.
Sasa ukiendelea kwa mfano Mathayo tena mahali pengine 7:15 inasema jihadharini na manabii wa uongo. Unaona, hiyo ni moja ya utabiri wa siku za mwisho kwamba kutatokea manabii wengi na walimu wa uongo. Unaona, inasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Unaona eh? Kwa hiyo mtu anaweza kuja kwa jina la Yesu akawa hata anatoa pepo. Maana wakati mwingine mtu unaweza ukaomba ukamconnect mtu na Mungu na Bwana Yesu akashuka akatoa yule pepo pale. Lakini haina maana wewe sasa umekuwa ni 100% mtu wa Mungu. Unaweza kuwa na mambo yako ya siri na labda hata umtumikii Mungu kala hauko katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana mahali pengine anasema siku ile Bwana Yesu atasema sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi wafanyaji wa udhalimu. Watasema Bwana, mbona tulitenda nini? Tulitoa pepo na kufanya miujiza mingi, wala si kidogo, mingi sana. Kwa hiyo kufanya miujiza mingi sio kipimo cha kuwa mtu wa Mungu wa kweli. Ndio maana Bwana anasema kuna ambao watakuwa wamefanya hivyo na bado watawakataa. Lakini sio kazi yetu sisi kuwahukumu. Kazi yetu sisi ni kupima hizo huduma, ni kupima hizo roho, kupima hiyo roho ya nabii kweli inatokana na Mungu. Na hapo ndipo penye mtihani mkubwa, watu wengi wanaogopa, kwa sababu mara nyingi roho za upotovu zinatumia silaha mbili kubwa. Silaha moja kubwa sana inatumia ni silaha ya hofu. Ukishaona mahubiri yamefika mahali yanakuwa ni ya kukutia hofu tu, kukutia hofu tu, ambayo si ya kimungu iletayo toba. Kwa mfano, mtu anaweza kusema kuna mtu fulani nilimwambia aje, nilimuita kikao changu akakataa, nikamlaani akafa. Sasa wote mnaingiwa na hofu, lakini hatuoni popote kwenye Biblia mahali Biblia inasema tulaani. Inasema tusilaani, tubariki tu. Unaona? Kwa hiyo ile hofu ikishaingia, hata huyo mtumishi kama atakuja kuleta mapotofu, unakubali tu, kwa sababu umeshaingiziwa hofu ya kwamba utadhurika usipomfuata. Kwa hiyo hapo Biblia inatuonya kwamba tujihadhari, siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo wengi, na miujiza, ndugu zangu, sio kipimo. Tunda, matunda, tunda la Roho ndio kipimo. Maana Biblia inasema, haisemi mtawatambua kwa karama zao, kwa mfano za kutoa pepo, kuponya wagonjwa. Inasema mtawatambua kwa matunda yao. Unaona eh? Kwa hiyo matunda ndiyo yanamtambulisha mtu wa Mungu na sio karama. Ndio maana katika ile siku ya mwisho hutasikia ambao watasema, Yesu atasema walisema nilienda kwa upendo, kwa amani, kwa uvumilivu, utu wema, akamwambia tokeni. Lakini watasema tulifanya miujiza na tulitoa pepo wengi, kwa maana karama ilikuwa inatumika. Lakini mtu anaweza akapoteza matunda akabaki na karama, kwa sababu Biblia inasema mahali pengine karama za Mungu hazina majuto. Hiyo maana yake nini? Ina maana Mungu akishakupa karama hakunyang'anyi. Kitu kitakachoondoka utakapomwacha Mungu katika huduma ni ule utukufu wa Mungu utaondoka. Lakini karama inaweza ikaendelea, wagonjwa wakawa wanapona, lakini wewe umeacha kutembea na Mungu. Kwa ndio pale anasema mtawatambua kwa matunda yao, hasemi mtawatambua kwa miujiza yao. Na ndicho ambacho Wakristo wengi sasa hivi wanakosea. Wakisoma miujiza, wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu, wanakwenda chochote wakiambiwa. Na nitaongea vitu vingine vizito. Kwa mfano, kuna nabii mmoja alimwambia mmoja wa wafuasi wake kwamba mke wa mtu akamwambia, Mungu ameniambia nilale na wewe ndio pepo atatoka. Na yule mama akakubali. Sasa vitu kama hivyo tunajua kabisa hilo ni tunda la uovu. Unaona? Hilo lilitosha kumjulisha huyu mtu kwamba huyu si mtu wa Mungu, na aondoke kwenye huduma akwepe. Lakini bila shaka alishaingiziwa hofu, akawa anatetemeka tu, kila anachoambiwa anakubali. Kwa hiyo watu wa Mungu tunatakiwa tuamke, hizi ni siku za mwisho. Najua hili somo linaweza lisipendwe na wengine kwa sababu linafichua mkeka ambao shetani anautumia sana sasa hivi, kwa sababu manabii wametokea wengi duniani, sio tu Afrika, Ulaya, kila mahali, na tunasikia na kuona vituko vinafanyika. Kwa hiyo nitaka tu niseme hilo kwamba tunaruhusiwa kuzipima hizo roho.
Je, kweli zinatokana na Mungu? Tusiogope. Pima hiyo roho, hata kama anatumiwa anafufua wafu, pima hiyo roho inatokana na Mungu. Na nitaipimaje? Kwa matunda. Matunda ni nini? Ukiangalia katika Biblia hiyo hiyo Mathayo 7:15 niliyosoma, ukienda mstari wa 16 inasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba? Je, utaenda kwenye miiba ukachume zabibu? Hapana. Anasema je, watu huchuma tini katika mibaruti? Hapana. Huwezi kuchuma maembe katika labda mchi migomba ya ndizi. Haiwezekani. Kwa maana gani? Kwa maana matunda ni vitu viwili, ni maneno anayoyasema na vitendo anavyoishi nje ya madhabahu. Unakuta huyu ni mtumishi, nje ya madhabahu ni mzinzi, anatembea na wake wa washirika wake, nje ya madhabahu ni mlevi. Lakini akija pepo anatoka, watu wanasema usiseme, huyo ni nabii, anaweza kuruhusiwa chochote na Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo matendo kama yale ukishayaona tayari jua hiyo roho haitokani na Mungu, jiepushe na hiyo huduma. Kwa hiyo haya ndio maonyo ambayo nataka nitoe kwa Wakristo, tuamke, maana tumelala sana, tunaona vituko sana. Mwanadamu ana akili sana, lakini mwanadamu akichukuliwa polepole, akioshwa akili, akipumbazwa, akitishwa, anaweza kufanya vituko. Tunasikia makanisa maeneo mengine huduma mpaka mchungaji anaita watu wanavua nguo madhabahuni, wanawake wanavua nguo madhabahuni, wengine wananyolewa madhabahuni, wanapandisha magauni, wanafanya. Hii imetokana na nini? Kwa sababu waliingiwa na hofu, wakaruhusu kidogo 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 kidogo, chachu inaingizwa mpaka ikafikia mahali. Wengine wanakula majani, ni watu na akili zao. Wengine wanapiga magoti, mchungaji anasimama juu ya migongo akihubiri mpaka amalize. Hizi ni siku za mwisho ndugu zangu, tuamke, tusitetemeke tu kwa sababu watu wana mapesa na mamilioni. Hapana, lazima tuwapime. Je, matunda yao yanaendana na neno la Mungu? Je, wana upendo? Je, ni wana tunda la unyenyekevu? Wana tunda la upole? Tunda la kiasi? Je, wanaishi maisha matakatifu? Kwa matunda yao. Kwa mfano, mimi tunda moja ambalo linanisaidia sana kupima huduma ya mtu. Nikikaa kwenye huduma yako, kama unalifundisha neno au nini, tunda moja naweza nikalipata ni matokeo ya mawazo ninayoyapata baada ya pale. Kama ninatoka kwenye huduma yako, natoka na hofu hata ya kwenda kazini kesho yake, huyo si roho wa Mungu. Mungu wetu haleti hofu. Mungu wetu hutupa nguvu, upendo na roho ya kiasi. Kwa hiyo nitakapoona matokeo ya yale maelezo yako yananizalishia, kwa mfano tamaa, naingiwa na kuwaza tamaa chafu, tayari najua kuna shida hapa. Kwa sababu kama huu mti ni mchungwa, ningepata mawazo ya machungwa. Kwa nini napata mawazo ya maembe na ni mti wa mchungwa? Labda sio. Kwa hiyo lazima unapoona dalili kama zile ujihadhari. Na usimhukumu huyo mtumishi, wewe jiepushe na hiyo huduma. Tafuta mahali pengine, nenda kasali. Ondoka kimya kimya, nenda zako. Muombee Mungu amsaidie abadilike, afunguke. Ndio maana tunaambiwa tusihukumu hadi Kristo ajapo, kwa maana usimwekee lebo kwamba huu ni mzigo wa jehanamu. Alafu la kuendelea lingine anasema kwamba katika ule mstari wa 18a anasema Mathayo 7, mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Kwa hiyo tukiona tabia mbaya, basi tujue huo mti nao ndani yake ni mbaya. Maana maneno na vitendo vinatoka kwenye moyo. Ya ujazayo moyo ndio anenayo mtu. Mahali pengine anasema hata kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo wapendwa, lazima tukiona vitendo ambavyo haviendani na neno la Mungu, basi tujiepushe. Kitu gani ambacho kinaweza kunisaidia kupima kingine? Neno la Mungu. Je, anayoyafundisha yanaendana na neno la Mungu? Kwa mfano, ukiangalia Paulo alipokuwa anaongea na wafuasi wake katika Wakorintho wa kwanza 11:1, anasema mnifuate mimi kama vile mimi ninavyomfuata Kristo. Paulo hakuambia mnifuate tu, Kwamba popote nikienda mnifuate. Amesema mnifuate mimi kama ninavyofanya nini? Ninavyomfuata Kristo. Kwa lugha nyingine wote wanamfuata nani? Kristo. Yeye na wewe unayemfuata. Kipimo ni Kristo, sio huyo na Paulo. Kwa akawaambia msinifuate mimi, mnifuate kama ninavyomfuata. Kiingereza inaweka vizuri, imitate me as I imitate Christ. Kwa maana nyingine, mniigilize ile namna ninavyomfuata Kristo. Unaona? Hasemi mniigilize ninakokwenda tu. Kwa maana gani? Akipinda akichepuka, akaacha kumfuata Kristo, mimi siendi naye kule, mimi nitaendelea na Kristo. Na ndio tunatakiwa tukomae tufike hapo ndugu zangu. Haya mambo ya kusema ni nabii, tumeambiwa tusiwaguse manabii. Ndio hatuwaguse, lakini tunaruhusiwa kupima hizo roho. Tuzipime. Kama zitokani na Mungu tuzikwepe, tujiondoe. Kwa kumalizia, kingine unachoweza kupima ni amani ya Kristo. Wakolosai 3:14 nasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kama unakuwa kwenye huduma husikii amani, inaweza kuwa ni taa nyekundu ya kwanza ya kukuonyesha hapa kuna shida. Kwa sababu Biblia inasema kwa wabaya hakuna amani, ni kama bahari iliyochafuka inatoa matope wakati wote. Shetani kitu hawezi kuigiliza ni amani ya Mungu ile ipitayo fahamu zote. Anaweza kuigiliza maono, nabii, anaweza kuigiliza mafunuo, akakuja kama malaika wa nuru, lakini hawezi kuigiliza amani kwa sababu asili yake hana amani. Ndio maana Biblia ikasema tutumie hicho kama kipimo cha kuamua. Asema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Kwa Kiingereza anasema let the peace of Christ rule in you. Rule maana yake itawale, yani ndio kama inakusaidia kutawala, kuongoza maisha yako. Kwa hiyo unapoona huoni amani ya Kristo ndani mwako ile pitayo fahamu katika huduma hiyo, ni saa ya kuamka na kujua pengine niko hatarini. Basi Mungu akubariki hadi kipindi kingine. Usisahau ku like na kusubscribe. Kama mafundisho unayafahamu, unasema hiki ni maziwa, sawa, kunywa maziwa, hatuachi kunywa maziwa hata kama tukiwa watu wazima. Kunywa tena na tena upate afya, na shirikiana hii video na wengine wengi kadiri iwezekanavyo, ili mimi ninapopata thawabu ya kutumika na wewe ushiriki kwenye hiyo thawabu. Kwa hiyo naomba ndugu yangu usisahau utume kwa wengine na msubscribe ili tueneze neno la Mungu. Asante na Mungu awabariki.